Mambo vipi? Ni wakati mwingine tena ambao nakujuza hapa taarifa nyingi nyingi ambazo nimekuandalia hapa, mfuatiliaji wa Baharia TV. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na sakata la Sativa mara baada ya kuonekana kwamba ametekwa na walio wengi wakawa wanatamani kuona waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa Edgar Mwakabela ambaye alitekwa na baada ya hapo akaweza kupelekwa sehemu ambayo ni ya kule Katavi, na moja kati ya maelezo yake anasema kwamba kabla ya hapo aliweza kupelekwa katika kituo kikuu cha polisi Oysterbay kule Dar es Salaam, ambacho huko ndiko alifanyiwa ukatili na baada ya hapo akatelekezwa katika hifadhi ya Katavi kule mkoani Katavi, ambapo alipigwa baadhi ya sehemu ya mwili wake na aliweza kunusurika kuuawa baada ya kupigwa risasi pia. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanalizungumzia hii kwa ukubwa zaidi ni pamoja na Boniface Jacob ambaye ni meya wa Ubungo wa zamani. Sasa basi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amezungumzia kukamatwa kwa watuhumiwa mbalimbali wa sakata la utekaji ambalo limekuwa likizungumzwa na vyombo vya habari katika siku za hivi karibuni. Masauni amekitaja kisa cha Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa kama moja ya visa vinavyochukuliwa hatua na serikali. Akawa ametoa maoni yao hapa, baadhi ya watu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa kuhusiana na waziri huyu Masauni. Sasa mtu wa kwanza akasema aliyetuhumiwa kwa tuhuma bandia za kumkashifu rais kapatikana kabla masaa 24. Iweje waliomteka Sativa na Mbwana Omari Tanga hawajapatikana kwa uchunguzi na unasema kwamba unaendelea, halafu unaongea kabisa kirahisi rahisi tu. Mwingine anasema huyu waziri ni wa ajabu, anasubiri mpaka Samia aongee ndio naye anaongea. Samia akikaa kimya na yeye pia anakaa kimya. Mwingine akasema unavyoliongelea kama sio ishu kubwa kivile, unaongea tu rahisi rahisi tu kwamba alipotea katika mazingira ya kutatanisha na hajulikani ni nani ambaye alimteka. Mwingine anasema waziri wa ulinzi ni Mzanzibari, hakuna kitu kabisa, yani vyombo vya ulinzi ndo vinateka watu, asiwe kama ni mtu ambaye hafahamu kinachoendelea. Kwa hiyo tazama hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni, watu wengi wakiwa wanaweza kuzungumza ni kwa namna gani anaweza kuona haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea, basi wanaweza kuyatokomeza. Na ikumbuke kwamba watu wameendelea pia kulipigia mchepuo mkubwa sana kuhusiana na hili sakata la Sativa mara baada ya kuweza kukamatwa na kutekwa na watu wasiojulikana, huku akinadi kwamba alipelekwa katika kituo cha Oysterbay kule Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mahojiano, lakini baada ya hapo akaweza kupigwa na kutelekezwa katika hifadhi ya Katavi katika mkoa wa Katavi. Na hii leo ambapo mimi nakupatia taarifa hizi, mtazamaji wa Baharia TV, Sativa yupo katika hospitali ya Aga Khan kule Dar es Salaam huku akiendelea kupatiwa matibabu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 35 kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Lakini imekuwa ni mjadala mzito pia kuhusiana na hii fedha ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuitoa kwa Sativa kama moja kati ya mchango ambao utaweza kumsaidia katika matibabu yake. Hii imekuwa ni taswira tofauti na wanasiasa Tanzania wakiwa wanaendelea kumkataa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hiyo fedha ambayo ameitoa ni kujisafisha ili asionekane kwamba serikali ya CCM pamoja na serikali ya Tanzania hakuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na utekaji. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Kuzungumzia suala la uhalifu, ninaomba nitoe mfano wa uhalifu wa aina moja. Najua uhalifu uko aina nyingi sana, na niwapongeze sana waliotangulia, wametoa mifano mingi sana ya uhalifu, lakini mimi nataka nitoe uhalifu wa aina moja ambao siku mbili hizi umekuwa gumzo katika jamii, na niseme kwa lugha nyepesi tu bila kumung'unya maneno. Umekuwa unasiasishwa na wanasiasa. Si natumia Kiswahili sawa? Kupoliticize. Ni kusiasishwa eh? Wanasiasa walikuwa wakifanyia siasa uhalifu huo. Kwa lugha nyepesi, bali wanasiasa walikuwa wakifanyia siasa Uhalifu unaozungumzwa utekaji, nadhani mlisoma gazeti la leo, kuna gazeti moja la Mwananchi limeandika utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwa tekwa ovyo. Tena kibaya zaidi, wananasibisha utekwaji huo na vyombo vilivyopewa dhamana ya kulinda watu au serikali. Hilo jambo halipaswi kukaliwa kimya. Nilitaka nipate forum maalum kuzungumzia na kulifafanua hilo, lakini nitaomba sana mgeni rasmi, kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuja hapa. Salamu zangu zianzie hapo kwa ufupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, nataka niseme jambo moja kuhusiana na hilo swala la utekaji, utekwaji ambao unazungumzwa sana kama nilivyoeleza. Katika kipindi cha mwaka huu mzima kutoka umeanza, matukio ambayo yanasemekana kwamba kuna watu wametekwa, maana kuna taarifa zinasema watu wametekwa, wasiojulikana, polisi wanahusika humo, serikali inahusika, ni matukio ambayo hayazidi 8 toka Januari. Na nitaomba nitaje moja baada ya moja kwa ufupi sana. Kuna tukio la kwanza lilikuwa limetokea Juni 24 Dar es Salaam. Tukio hili, mtuhumiwa ambaye amefanya tukio hili ambalo chanzo chake ni ubakaji. Walimteka msichana wakambaka, mtuhumiwa amepatikana. Kuna tukio jingine lilitokea Katavi. Hili lilihusisha migogoro ya ardhi. Watuhumiwa 4, kesi yao iko mahakamani. Kwa tukio lilitokea tarehe 17 Juni Muleba, kuna mtoto ambaye ilizungumzwa hata hapa, mtoto mdogo maskini, malaika wa Mungu, mwenye ulemavu wa albino, alitekwa, ikakutikana maiti. Bahati mbaya tunasikitika sana tukuweza kumpata kabla hajafariki, lakini watuhumiwa wote 9 na vidhibiti wamekamatwa, kesi yao iko mahakamani. Tarehe 27 Juni, hii nitalizungumza mwisho, ndio hili linazungumzwa sana siku hizi mbili, nitalisema mwisho. Tarehe 24 Juni Geita, kuna mtoto alikwenda kumteka, akapiga simu wazee wake wampe hela ndio wamwachie. Mtoto amepatikana na aliyemteka amepatikana. Tarehe 12 Februari Handeni, tukio kama hilo la kuteka nyara kwa kujipatia kipato, kesi iko mahakamani, watuhumiwa wote wamepatikana. Tarehe 15 Mei Mbeya, hiyo hiyo la kupata kipato, na hali kadhalika watuhumiwa wote wako mahakamani. Geita, tarehe 29 Mei Geita, hili watuhumiwa wanaendelea kufuatiliwa, uchunguzi unaendelea. Na hili ambalo nilisema nitalisema mwisho, ambalo kuna mtu ambaye juzi alisemekana alitekwa, sasa hivi yuko Aga Khan Hospital, uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo ndio hali halisi ya mwaka mzima ambao inaelezwa kwamba serikali inahusika, polisi wanahusika, Tanzania kukaliki, ndio hali yenyewe ndio hii. Na muone kazi ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba inachukua hatua kwa watu wote ambao wanahusika. Na kama hawa waliopatikana, asilimia kubwa waliohusika wamepatikana kwa uthibitisho, na hata hawa ambao hawajapatikana, vyombo vyetu vya usalama vina uwezo wa kutosha kabisa wa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.